Chacha akaja akagonga mlango. Alipogonga mlango nikamfungulia. Nilivyomfungulia akaniuliza kwa nini unazima simu usiku? Nikamwambia mimi mbona ni kawaida yangu kuzima simu usiku, maana mimi nikilala sipendi usumbufu. Akanambia naomba uwashe hiyo simu, nikaa nimeiwasha. Akanambia nitajie password, nikamtajia. Akaifungua, akanambia kaa hapo. Nikakaa, ndo akaanza kunioji. Wewe kwa nini unanisumbua? Maana ugomvi wangu mimi na yeye ni wa muda mrefu, naweza nikasema hivyo. Tumeanza kusumbuana toka muda. Kwa hiyo akaniambia mbona wewe unanisumbua sana? Sasa saa hizi nataka nikukate masikio ili ubaki wa kwangu peke yangu. Ndio hivyo akachukua kisu akaanza kunikata masikio. Yaani yeye hataki uende hata kuwasalimia ndugu zako, uongee na watu, yaani wewe unakaa wewe kama wewe. Na yaani naweza nikasema ni mtu ambaye anapenda ugomvi, maana mkikaa kwa amani atafufua jambo lolote lile paka mgombani. Yaani ni mtu ambaye anapenda ugomvi ugomvi tu. Ndio maana hata mke wake wa kwanza juzi juzi hapa ametoka kupeana matalaka, wameachana, naye alimtishia, akamtishia paka mapanga, alitaka kumkatakata na mapanga. Sema yule mwanamke ndio yule aliwahi kituoni. Mimi nilitulia tu, aliniambia we inamisha kichwa, usipige kelele. Akashika sikio akanikata, likabaki linaelea elea hivi. Akanambia we tulia, maana ukiweweseka hapa ukinisumbua sumbua na kupiga kisu cha tumbo. Kwa hiyo ikabidi mimi nitulie. Nikabaki najing'ata tu na kugumia kwa maumivu basi. Amaliza sikio la kwanza akaja na sikio la pili. Tena wakati ananikata sikio la pili nikakwepesha kidogo. Akajikata kwenye kidole chake akasema unaona nilivyojikata, yani mimi naweza hata nikakuchoma kisu cha tumbo, humu ndani tuko wawili, hamna shahidi wala nini. Naweza nikakuchoma kisu cha tumbo nikaondoka na kuondoka. Basi alipomaliza hivyo kunikata akavichukua vile vipande vya masikio, sijajua alivipeleka wapi. Akafuta ile damu akasema nafuta ushahidi. Akafuta damu akanambia nivue zile nguo nilizokuwa nimezivaa. Akaziloweka, akavua na za kwake, maana yeye mwenyewe alikuwa ameloana damu. Akaziweka. Sasa mi damu ilikuwa inatoka nyingi sana mpaka nguvu zikaisha. Akanichukua akanipeleka sijui hospitali gani ipo huko mapolini huko. Ndo akaenda huko akanitundikia kama dripu tatu hivi za maji. Wakanisafisha, wakanichoma sindano ya maumivu. Tetanasi wakasema wao.